Turejee kule Laikipia ambako tunaarifiwa kwamba kwa sasa shughuli ya upasuaji inaweza kuwa inaanza wakati wowote. Kwa hivyo bila kupoteza wakati tuungane na Martin Munene ama tutizame hali ilivyo kwa sasa kabla kuungana na Martin Munene atueleze kwa kina ni yapi ambayo yanajiri.
Naam, asante sana Mwana, na kama unavyoona kuna watu ambao wanaingia katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha Nanyuki. Niseme kwamba familia tayari imeweza kufika na ndio wameingia hapo wakati huu ili waweze pia kuvalishwa jinsi wanavyofaa kuwa wamevaa wakiingia pale. Na pia hapo nje utaweza kuona watu wengine ambao wamevalia vazi nyeupe. Hawa ni wapelelezi ambao wamekuwa wakifuatilia kesi hii ambayo inahusisha Meja Peter Mugure, mtu ambaye anashukiwa ama ni mshukiwa mkuu kwa mauaji ya watu watatu, ikiwa ni Joyce Syombua wa umri wa miaka 31 na watoto wake wawili Shanice Maua wa miaka 10 na Prince Michael mwenye umri wa miaka 5. Kama unavyoona hapo basi hawa tu wapelelezi, maafisa wa usalama wakiwa tu wanangoja kuingia. Ni shughuli ambayo tumekuwa tukingoja kwa muda, lakini tunaarifiwa sasa wakati ambao itaanza ni huu, na hivyo basi wanajitayarisha tu ili waweze kuendelea. Kumbuka kwamba wapelelezi hao waliweza kuiomba mahakama hapo siku ya Jumatatu waweze kupewa muda zaidi ili waweze kuendelea na utafiti na waweze pia kuendelea kufanya upelelezi. Na mambo ambayo walikuwa wanatarajia kufanya ni shughuli hii ambayo itakuwa ikiendelea hapa ili waweze kubaini ni nini haswa iliweza kufanyika, ni nini kilisababisha vifo vya watatu hawa. Kumbuka kwamba pale mili ilipopatikana siku ya Jumamosi, inasemekana kwamba ilipatikana ikiwa watoto wale wawili wakuwa wamelazwa juu ya mama yao ama ya mwili wa mama yao kwa kaburi ambayo ilikuwa ama haikuwa imechimbwa sana, na inasemekana kwamba upelelezi tu ule wa kwanza ulikuwa unaonyesha kwamba unaashiria kwamba ni kama mama alikuwa ameweza kunyongwa, lakini watoto walikuwa na alama za kama ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba ni kama walikuwa wamekatwa. Lakini hii leo ndipo basi tutaweza kujua ama nchi itaweza kujua ni nini haswa iliweza kutendeka, watatu hao waliweza kufariki vipi na pia walifariki lini. Ukumbuke kwamba shughuli hii inaongozwa na mtu ambaye ni Daktari Johansen Oduor, mtu ambaye anasimamia shughuli kama hizi, ni daktari mkuu wa serikali wa kushughulikia maswala kama haya. Na ukiangalia vizuri utaweza kuona wapelelezi hawa wako na vifaa zaidi tu ya jinsi walivyovaa. Utaweza kuona kuna mtu ambaye pale yuko na kamera ambaye anataka tu wakuwa shughuli ikiendelea waweze kuweza kupata kila kitu ambacho kinaendelea. Wana kalamu, wengine wana mahali pa kuandika ili mambo yote ambayo yatakuwa yakiendelea pale yaweze kunakiliwa. Kumbuka kwamba haya ama matukio haya yataweza kutumika kama ushahidi pale kesi hii itapokuwa ikiendelea. Ni shughuli ambayo tunatarajia ianze sasa, na tumeweza kuzungumza na daktari hapo awali akaweza kutueleza tumpe muda tu aweze kukagua mili hii na baadaye ataweza kutuarifu ameweza kuona nini. Pia familia ambao wameweza kufika hapa, tumeweza kumuona Mama Joyce, Bi Elizabeth ambaye ametueleza pia baadaye wataweza kuzungumza nasi basi waweze kutueleza hali ikoje. Lakini kufikia sasa shughuli hii inatarajiwa kuanza dakika yote. Kama ulivyoona tayari watu wameshaingia ndani na shughuli inatarajiwa kuweza kuanzia wakati wowote huu. Kumbuka kwamba pale mahakamani wapelelezi walikuwa wanasema kwamba wanaamini si wawili tu ambao walifikishwa mahakamani wanaweza kuwa walihusika na kitendo hiki. Wanaamini kwamba labda huenda kuna watu ambao pia waliweza kuhusika ambao bado hawajaweza kukamatwa. Hivyo basi wanatarajia hapa wataweza kupata majibu ambayo yataweza kuwasaidia kujua ni nini kabisa ama ni nini haswa iliweza kutendeka ili waweze kuendelea na uchunguzi wao wakiamini kwamba wataweza kuwakamata watu zaidi hao. Kama unavyoona hivyo basi familia ambao waliweza kufika hapa tunatarajia tu ama walikuwa pia wanaweza kuelezwa shughuli hii itaendelea vipi, na walisema wataweza kuzungumza nasi baadaye. Na kama unavyoona ni wakati mgumu sana kwao, manake hawajaweza kuweza kuona mili ile. Kama unavyojua mama mzazi Na wajukuu wake, basi ni hali ngumu sana sana kwao. Wamefika hapa ili tu shughuli hii inapoendelea wakuwe hapa na basi waweze kujua ni nini kiliweza kutendeka. Tutakuwa tukiendelea kukuarifu na kukujuza shughuli hii inapoendelea katika hifadhi hii ya maiti ya Nanyuki, lakini kufikia sasa tunaweza sema kwamba shughuli hii inaanza rasmi sasa hivi. Tunatarajia kwamba kufikia mwendo wa saa 8 tutaweza kujua tumejua ama matokeo ya upasuaji huu yatakuwa yamekamilika. Na kutoka kwangu narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.